Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big
Katibu mkuu wetu oye! Mzee Mtemvu oye! Mama Zena oye! TANU na ESP oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Temeke, waheshimiwa sana wazee wa asisi, nimefurahi sana leo nimeiona TANU na ESP, nimemwona mzee Mtulia, nimemwona mzee Bonde, nimemwona mzee Linjende, nimemwona na mama Farijali. Kiujumla nimefarijika sana. Mheshimiwa Katibu wa CCM wa wilaya, kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, Mheshimiwa sana mkuu wa wilaya, Mheshimiwa meya wetu, Mheshimiwa sana wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya wilaya, mkurugenzi wetu, lakini na wakuu wa idara wa halmashauri zetu, vijana wa itifaki, waandishi wa habari, wapiga picha, wanasanaa na viongozi wenzangu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi wenzangu, awali ya yote nichukue nafasi hii adhimu ya kipekee sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kweli yeye ndio aliyetuwezesha tukafika sote hapa kukutana kuongea habari za chama chetu, habari ya nchi yetu, lakini habari ya maisha yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi hii ya kipekee sana niwaletee salamu nyingi sana za upendo. Salamu hizi zimegawanyika katika mafungu makuu mawili. Mimi kwa nafasi yangu kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, lakini mtumwa wenu karani namba moja wa chama chenu, mara zote na mara nyingi tunapokutana na mwenyekiti wa chama chetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu mpendwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, anasema mnapokwenda kukutana na wanachama wenzangu na viongozi, pelekeni salamu zangu nyingi za upendo, waambie kwamba mimi Samia Suluhu Hassan natambua na kuthamini kazi kubwa mnayoifanya katika kwa nafasi yake, kwanza kukiimarisha chama chetu, lakini la pili kuisimamia serikali yetu kwa kushauriana kwa yale ambayo tuliwaahidi wananchi tulipoenda kuomba ridhaa. Ni imani yangu salamu za Mheshimiwa Mwenyekiti mmezipokea. Salamu zilizoambatana na mheshimiwa na salamu za Mheshimiwa Mwenyekiti ni salamu za Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa inayoongozwa na Katibu Mkuu Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi. Hivyo hivyo naye anawasalimia, ana imani mko nanyi. Lakini mimi kama mtumwa wenu, mtumishi wenu, ofisi yenu ya chama chenu ngazi ya mkoa, tukiongozwa na mzee wetu Abbas Mtemvu, anajua na kamati ya siasa inajua kwamba mimi niko hapa leo hapa kwenu Temeke. Pelekeni salamu nyingi sana za upendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue tena nafasi ya adhimu Toa shukrani nyingi sana, shukrani nyingi sana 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 kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Wilaya, kwa heshima mlionipa mimi mtumwa wenu ya kuja kushiriki kikao hichi ambacho hapa kwa uzoefu wangu ndani ya chama ni vikao viwili kwa kimoja. Kuna kikao cha kawaida cha Halmashauri Kuu ya Wilaya, lakini kuna kikao maalum cha Halmashauri Kuu ya Wilaya kupokea utekelezaji wa ilani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, lakini niwapongeze sana na kuwashukuru Mheshimiwa Meya na halmashauri nzima. Mimi najua hapa Halmashauri Kuu ya Taifa ilipokea jina la mlezi wetu mpya, Katibu Mwenezi ndugu yetu Makala, akapanda kufanya ziara katika eneo lake la ulezi. Ninawashukuruni viongozi wote wote kwa mapokezi ambayo tuliyafanya pale alipokuja siku ya kwanza kumpokea. Lakini Mheshimiwa Meya, nikushukuru. Najua kwamba katika maeneo yote ambayo mgeni wetu amekwenda kuwezesha mikutano ile, wewe meya pamoja na waheshimiwa wabunge na madiwani mmefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mikutano yetu inafanikiwa. Nishukuru sana dada yangu Kilave katika eneo lako. Nimshukuru sana kaka yangu wa huku Mbagala katika eneo lake. Wewe unaweza kuwa namba moja kaka. Mimi sio jaji, lakini nimefanya kazi kubwa. Nimekuona siku ile pale kwenye mkutano wa Mama Kilave ukasema unaondoka uende ukashirikiane na madiwani wenzako ili kuhakikisha kwamba tunapata watu wa kutosha. Mmenipa heshima kubwa, mmeipa kamati ya siasa heshima kubwa, lakini mmekipa heshima kubwa chama chenu na mlezi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikundi chochote cha watu kinapokutana na kunia mamoja, lazima kiwe na taratibu za kuwaongoza ili kufikia lengo walilokusudia, hata kama ni kakikundi kadogo tu ka kina mama. Wanapotaka kukutana kwa jambo fulani, lazima wawe na taratibu, wanakutana lini, wanaendeshaje kikundi, uongozi unakuwaje. Lakini hata nchi lazima iwe na taratibu. Hata nchi za huko mbali, Marekani ambayo ndio inajulikana ni nchi kubwa, inakuwa na katiba, na vikundi hivi vidogo vidogo navyo vinakuwa na miongozo na katiba. Na chama chetu kama taasisi ya kisiasa nyingine duniani ina katiba, ina kanuni, ina miongozo. Nataka niseme mambo mawili tu. Katika hizo katiba zote duniani, kanuni zote duniani na miongozo yote duniani ya watu wanaokubaliana kukaa pamoja na kunia mamoja, lazima ziwe na taratibu za kuwaongoza. Chama chetu kina kanuni, kina katiba, kina miongozo. Na katika hizo kanuni, katiba na miongozo, mambo mawili tunataka niyaseme kwenu. Jambo la kwanza ni haki. Haki ya wanachama, haki ya viongozi, lakini hakuna haki bila wajibu. Lazima viendane. Kwa hiyo kuna haki kwa wanachama, kuna haki kwa viongozi, kuna wajibu kwa wanachama na wajibu kwa viongozi. Ukiona mahali tunakwaruzana, kuna makundi, watu hawapendani, wanachukiana, tumetoka kwenye jambo la msingi la makusudi, madhumuni Ya chama chetu. Tumeenda kwenye mambo yetu binafsi ambayo yanatufanya tunaparangana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya yako imetulia, mambo yako vizuri, lakini Waswahili wanasema vikombe vinapokuwa pamoja na glasi si lazima vigongane gongane. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana, niwaombe sana viongozi wenzangu, wanachama wenzangu, mimi kama mtumwa wenu ambaye nasimamia kanuni, katiba, kwa wakati tuliokuwa nao sasa, kila mwenye maslahi tofauti na maslahi ya chama chetu ayaweke kwanza nyuma, tumalize jukumu lililoko mbele yetu. Uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Katiba yetu imeweka bayana katika ibara yake ya ngapi katiba? JUKUMU letu la kwanza la msingi ni kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu, kwa bara na visiwani. Niwasihi, niwaombe, lazima tushikamane. Mheshimiwa Mwenyekiti, wahenga walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hii kalamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikimleta mtoto wa darasa la 5 nikamwambia aivunje, ataivunja. Lakini hii kalamu ukimpa mzee kama mimi au kijana, hata ukimpa mzee Mtuli au mzee Mbonde au mzee Minjeni au mama yangu Mama Farijali, ataivunja. Lakini zikiwa nyingi, hata aje pawa hawezi kuivunja. Kwa hiyo ni wasihi umoja na mshikamano tuendeleze kwenye chama chetu ili kufikia malengo tuliyokusudia, na hasa kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi baada la mgambo lilipolia mwaka 20 kwamba sasa kila chama kiende mbele ya wananchi kuomba ridhaa, sisi CCM tulitoka kama vyama vingine tukafika kwa wananchi, wakatukabidhi maisha yao. Sehemu nyingine nikisema maisha yao, watu wanauliza yanakuwaje maisha yao, lakini unapozungumza siasa duniani kote, tafsiri yake fupi ni maisha halisi ya watu. Kwa hiyo Watanzania zaidi ya milioni 60 wakatupa maisha yao sisi CCM, kati ya taasisi zote za kisiasa ambazo zimeenda mbele yake. Tujue tuna jukumu kubwa, tumebeba maisha ya watu milioni 60 na ushee. Tuhangaike na huduma zao za msingi juu ya maji, juu ya afya, juu ya elimu, juu ya barabara, juu ya miundombinu na huduma zote za jamii mnazojua. Lakini sisi ni wanasiasa tukasema hapana, lazima tutafute watu wenye taaluma. Mnisikilize vizuri, mkurugenzi na timu yako. Nataka nizungumze na nyie mambo mawili. Jambo la kwanza ni nafasi, au nafasi liwe la pili, lakini la kwanza ni taaluma mlizokuwa nazo. Lakini ni wangapi ambao wana taaluma kama zenu hawana nafasi mlizokuwa nazo? Geuka nyuma, angalia maisha yako ya kuitafuta hiyo taaluma mpaka hapo ulipofika. Ni wangapi ukigeuka nyuma unawaona wana taaluma kama yako, lakini hawana nafasi uliyokuwa nayo? Tafsiri yake ni kwamba hii taasisi inaitwa CCM, kati ya wanataaluma mamilioni na mabilioni ambao wengine ulikuwa nao katika kutafuta taaluma hiyo, hawajapewa heshima na CCM, umepewa wewe heshima na CCM.
Ndipo mahusiano yetu kati ya chama na serikali yanapoanzia. Mkajadili, mkaelekezwa juu ya kutimiza yale tuliyoahidi wananchi, isipokuwa Chama cha Mapinduzi. Kimewapa heshima kubwa, kimewadhamini. Ninawaombeni kwa heshima na unyenyekevu, kila mtu katika taaluma yake na nafasi yake, nendeni mkafanye kazi kwa uadilifu, kwa nidhamu kubwa, kuwahudumia Watanzania katika eneo zenu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, sana sana sana. Sasa itakuwa jambo la ajabu mimi mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya chama, halafu nakuja kuongea na wenyewe wapiganaji wa mstari wa mbele, halafu nisiseme jambo juu ya uchaguzi. Kwa Mama Samia hakuna fair play. Kwa Mama Samia ni fair play. Mama Samia anataka ushindi tuupate kwenye sanduku, si vinginevyo tunaupatana. Kiongozi wetu anasema, wanachama wenzangu na viongozi wenzangu, tumeleta utulivu mkubwa katika nchi yetu na tukizingatia zile R4. Tunapoenda kwenye uchaguzi, ili tujipime vizuri nguvu yetu ya kukubalika kwa wananchi, ni lazima ushindi tuupate kwenye sanduku, si vinginevyo. Tunaupataje? Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mwaka mmoja na kidogo tunajua bajeti hii ninaipanga tuko wangapi. Hawezi tu kutoka mama anainjika sufuria alafu anapika bila kujua anaowapikia chakula hicho wako wangapi. Lakini nchi kama nchi, ili uweze kuwahudumia sasa hao watu kwenye elimu, kwenye afya na kadhalika na kadhalika, lazima ujue tuko wangapi. Kwa hiyo sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 lazima iwe dira na ufunguo wa kupata hizi kura kwenye sanduku. Sensa inakuwaje dira? Sensa inakuwaje ufunguo ili tuzipate kura kwenye sanduku? Katika eneo la uchaguzi ni lazima tujue eneo hilo lina idadi ya watu wangapi, bila kujali zile sifa mbili kwanza za wapiga kura, miaka 18 na akili timamu. Ukishajua kwenye mtaa idadi ya watu, ndio unakuja sasa kutabanaisha wenye sifa na wasiokuwa na sifa. Ukishawapata wenye sifa, kinachofuata ni lazima sasa uangalie mtaji wetu unalingana na hao ambao tumewapata kwenye mtaa, idadi ya wanachama wetu na idadi ya watu wenye sifa za kupiga kura, je, ikoje? Kama idadi ya wapiga kura wako 400 halafu wana CCM katika eneo hilo wako 70, hakuna ubishi kwamba tukienda kupiga kura wakipiga tu wana CCM hatushindi. Lazima tushinde. Kwa hiyo kinachofanyika ni lazima tufanye juhudi za kuwaongeza wanachama zaidi, pata nafasi ya kupiga kura. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Tumeambiwa tarehe za kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ni tarehe 11 mpaka 20, tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo lazima tujipange vizuri kusukuma sasa ile idadi ya tunakosea. Mimi ni mtoto wa chama hichi. Wakati mimi ni katibu wa vijana wa wilaya ya Arusha mjini, Mzee Mbole alikuwa katibu.
Wetu wa chama wilaya, baadaye akawa katibu wa chama wa mkoa. Kwa hiyo mkiona nakosea kosea hapa mjue ni mzee Mbone. Ukiona napatia patia ujue ni mzee Mtulia. Ukiona nakosea kosea napatia patia mzee Linjende, lakini na mama yangu Moto. Na wanasema wanafalsafa, asiyejua historia yake ni sawa na mtumwa. Sasa ni lazima na sisi tujue historia tulipotoka kama nchi TANU na ESP. Kabla ya TANU na ESP tulitawaliwa na wakoloni zaidi ya miaka 75. Kwa hiyo kama kiongozi lazima ujue, na vitu hivyo vinasaidia na vinadumu mpaka leo. Tulikotoka, tulikopita, tulipo na tunapotarajia kwenda. Anaweza akatokea mtu wa koloni, sisi Waingereza na Wajerumani walitutawala miaka 75. Lakini anatokea mtu wa chama cha upinzani ndani ya miaka 64 anasema CCM haijafanya chochote. Sasa kama hujui hiyo historia, huwezi kujenga hoja kwamba huyu ni mrongo. Kwamba hapa tulipo mwaka 1904 hapa ilikuwa ni njia ya tena. Kwa ndugu zangu, tuna kazi ya kufanya. Mahali tunapokosea maeneo mengi tumeshindwa mwaka 2010 na 15 kwenye uchaguzi mkuu kwa sababu ya hili ninalotaka kufanya. Nimesahau na bosi wangu yuko hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu wa vijana. Wakati mimi naingia sasa kwenye chama, kakaangu ndio anachukua kijiti kwa katibu mkuu wetu, na mpaka leo namdai na faili liko kwake, na mzee Mbone anamdai, maana na mzee Mbone alikuwa katibu wa vijana. Uteuzi wa wagombea, tusipofanya utafiti wa kutosha wa nani anakubalika kwa wengi, sio ndani ya chama, lazima uchunguze ndani ya chama na nje. Kikao cha uteuzi wa mgombea wa mwenyekiti wa mtaa ni watu wachache ukilinganisha na wale watakaoenda kumchagua. Kwa hiyo lazima, ndugu zangu, tuzame zaidi kwa wale ambao watapiga kura juu ya kujua nani tunampeleka ili twende kushinda bila kutoka damu. Wachina walisema wakati wa mazoezi tutoke jasho jingi, ili wakati wa vita tutoke damu kidogo. Sasa jasho jingi ni utafiti wa nani anakubalika. Hata kama mtu ni rafiki yako kiasi gani, ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni mtoto wako, lakini wewe ni mjumbe wa kikao fulani, tendea haki chama chako kwa kusema ukweli. Nilipokuwa katibu wa vijana wa wilaya Moshi mjini, tulienda kwenye uchaguzi wa